Nawashukuru nyote kwa kuungana nasi leo tunapozindua huduma ya bima kwa wachezaji, wafanyakazi na familia za wachezaji wa vilabu vya Ligi Kuu ya Soka Tanzania ama NBC Premier League. Karibuni sana. Baada ya uwekezaji wetu mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 9 kama mdhamini mkuu wa ligi ya soka Tanzania, leo benki ya NBC tumeamua kupiga hatua mbele zaidi kwa kutoa bima kwa zaidi ya wachezaji 640 wanaoshiriki ligi kuu ya NBC, wale walio katika benchi za ufundi za klabu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC pamoja na familia zao, wa bima za afya na maisha. Na ni bima tutakazozitoa kwa ushirikiano na washirika wetu ambao ni makampuni ya bima ya Sanlam na Britam, kampuni zilizobobea kwenye masuala ya bima. Na hii leo tunayo furaha kwamba wakurugenzi wakuu wa makampuni haya tunao mbele yetu. Kama nilivyosema awali, bima hii ina lengo la kuwagusa wachezaji wale walio katika mabenchi ya ufundi wa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, lakini vile vile bima hii itatolewa kwa familia za wahusika wote, yaani baba, mama na watoto wawili. Faida za bima hii ni kama ifuatavyo. Mosi, kuwapa wachezaji uhuru wa kuonesha vipaji vyao bila ya uoga wa kutopata matibabu bora pindi watakapoumia. Lakini pili ni kuwapa wachezaji uwezo wa kupata matibabu yaliyo bora ndani na nje ya Tanzania pale itakapobidi. Upatikanaji wa mafao ya kipato endapo mhusika atapata majeraha ya kudumu ama kupoteza maisha. Na mwisho, fao la kiinua mgongo cha kujikimu kwa watakaopata ajali na kushindwa kuendelea na mchezo wa soka. Nipende kuainisha maeneo machache kama ifuatavyo. Kwanza, bima hii italipia gharama za kulazwa hospitali ama wodini, gharama za kulipia ajali, huduma za intensive care unit ama ICU, gharama za upasuaji pale inapobidi, mazoezi maalum ya viungo, huduma za kujifungua. Kama nilivyosema, bima hii itazihusu pia familia za wachezaji na walio katika mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo fao la huduma za kujifungua pamoja na matibabu kwa watoto na mengineyo. Ndugu wageni waalikwa, Moja ya eneo tulilolitazama kwa umakini zaidi ni hili eneo la bima ya maisha, hususan mafao kwa wachezaji endapo watapatwa na majanga au ajali zitakazowazuia kuendelea kucheza mpira. Hivyo katika eneo hili la bima ya maisha tumeweka mafao yafuatayo. Kwanza, endapo mhusika akipatwa na ugonjwa wa kudumu utakaomzuia kucheza mpira ama kuhudumu katika timu yake, tumeandaa mafao kati ya shilingi milioni 3 hadi milioni 30. Pili, ikitokea mchezaji amepata ulemavu wa kudumu utokanao na ajali ama majanga, fao lake litakuwa kati ya shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 100. Na endapo itatokea kifo kwa mhusika kutokana na ama ajali ama maradhi mengine, fao lake ni kati ya shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 100, fao ambalo litatolewa kwa familia ya mhusika.